Kitabu ya Hosea 4 mstari wa 6. My brother, tusomee. Musiseme ni maneno yangu. Nataka mtu anisomee hapo. Huyu askofu tusomee. 4 mstari wa 6. Nasema nini? Mpatie microphone asome.
Hosea 4 mstari wa 6 inasema hivi: My people are destroyed because they do not know me.
Soma kwa Kiswahili ndio waelewe vizuri.
Kiswahili nani? Nani yuko na Kiswahili?
Kuna Biblia ya Kiswahili hapo? Ndio, patia yeye asome.
Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Nasikia sasa? Another version inasema my people perish because of lack of yes. Hapo sasa. Kama hatuna vile tumejipanga, tutakwama hapa katikati. Lazima tufanye nini? Tujipange. That is why vision for the country is important. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza nyinyi marafiki, kanisa la marafiki, hapa mbele nimeitisha mkutano tukuje tuketi chini. Tarehe 12 tunaanza safari mwezi huu wa 8 ya kuketi chini sisi wote kama Wakenya. Vile tuliketi chini tukatengeneza katiba yetu, pia tuketi chini tutengeneze mpango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea kwa kupitia karata ya pata na potea. We cannot continue to employ guesswork in the development of our nation. Lazima tuketi chini, tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu. Tuwe na mpango ya miaka 20, 25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Na hiyo mpango tutapangana pamoja na watu wote. Hatutaki tena maendeleo ya Kenya iendelee kwa mpango ambayo haina taratibu ama guesswork. Hii guesswork ndio imetusumbua, watu wengine wakatuacha nyuma. We must agree vile tutasonga mbele pamoja. Nyinyi mko tayari kwa hiyo mazungumzo? Si tuzungumze vile Kenya itasonga mbele, si ndio? Yes, tulizungumza tukatengeneza katiba. Sasa imefika wakati tuzungumze, tupange maendeleo ya Kenya. Kenya haiwezi kuendelea na hii guesswork, maendeleo start, stop, left, right, east, west. Hapana, tuwe na mpango na tuweke kwa sheria vile maendeleo itaendelea mbele. Nyinyi mko tayari? Unajua ile tulitengeneza ya Vision 2030, public participation haikukuweko, wananchi hawakuzungumzia na hatukukuwa na sheria. Leo katiba ya Kenya Mkisoma katiba ya Kenya sehemu ya 43 inazungumzia mambo ya matibabu, inazungumzia masomo, inazungumzia mambo ya health, inazungumzia vile tutazalisha chakula, na hiyo ni sehemu ya katiba. The constitution speaks to economic development, and we must have a plan on economic development that is in law guaranteed by the constitution. Mnasema tuendelee ama tuendelee hiyo barabara? Mnataka maendeleo ya Kenya iendelee na guesswork hii ya kubahatisha, hii jaribu hapa na pale? Si tuweke mpango sawa sawa? Yes, na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wameacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima, tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Watu wa kanisa la Quakers, tuendelee na hiyo kazi. Muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja? Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Mhubiri hapa amesema we must be fair. Ama alisema namna gani? Si lazima, alisema uongozi uwe fair. Yes, kila mtu. Kusiwe na watoto wa tumbo na watoto wa mgongo. Watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hiyo. So mimi niko na imani kwa taifa letu la Kenya. Mimi nawaamini ya kwamba kwa ushirika wenu na urafiki wenu tutabadilisha taifa letu la Kenya. I am confident about the future of this great nation. Na mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mko tayari jameni? Mko tayari? Very good. Yale mliniuliza hapa ya kule university, nimesikia kutoka Vice Chancellor. Vice Chancellor, mimi nataka nikuhakikishie hostel zako tumeweka pesa milioni 550 ya kujenga hostels ya Kaimosi.
President William Ruto quoted a verse of the Bible that people got confused about it during his speech. There are some who came in the comment section, like this Abadan, who commented and said, 2027 I'll vote for Ruto, alafu akishinda nitoke nje nianze kusema kimeibiwa. Then there is Arthur Ng'ang'a, who seems to be his follower. He said, "This man fears God seriously and holds the Joshua League position in Kenya. He has just said that what was ringing in my mind. People's vision owned. That's the right path to go, and our president and great thanks for involving the Quakers people's voice." There's Brightman who commented and said, "You'll know that Joseph had nothing to say in the whole Bible. Jameni, tunatoka kwa frying pan to fire direct." Then there is Steve who commented and said, "Amkeni sasa amekuwa mchungaji." There's also another one called Ras who commented and said, "For sure if you want to understand what he mean, not the first reading. That second reading and that is just to confuse us. Tusichezwe bwana." Then there's Baruch who commented and said, "Mimi naye nitapigia Ruto kura asubuhi na mapema, alafu nikuje online kulia ati ameibia Sifuna." Then there is Japesa who closed the comment section by saying, "Usikuje na Biblia tena, tushakujua."